Quraishiyun, ni Mkureshi. Kisha wakamtoa pale mahala na kumtoa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakawatoa na maswahaba. Sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amelala Madina, mwide ikaja ruya, ikaja ndoto, akaota Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliota nini? Laqad sadaqa Allahu rasulahu ruya bilhaqi, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam ruya bilhaqi, aliota ndoto ya ukweli. Na mitume anavyoota ndivyo inavyokuwa. Angalia Nabii Allah Ibrahimu alivyoota yuwamtinda mwanawe, mwisho aliambiwa nini? Amri amtinde, ambapo kwamba ni Idi ya Dhulhijja hiyo, ikifika wakati yake tutaieleza. Kisu hachikutinda kwa amri ya Mwenyezi Mungu, hizi zitu zote hazifanyi mpaka Mwenyezi Mungu apitishe, lakini kisu kaida yake chatinde, kawa pale ni miujiza. Na yeye akaota ruya sadiq. Ameota ndoto gani bwana mtume wetu? La tadkhulunna almasjida, wallahi tawqidi thaqila, utaingia Maka wewe, Masjid al-Haram insha Allah, wala taqul li shay'in illa an yasha Allah. Sio hufai kusema kitu mpaka useme insha Allah. Mwenyezi Mungu pia amwambia la tadkhulunna almasjid alharama insha Allah, akitaka Mungu. Mungu kama hakutaka ingize. Na wewe Muislamu, kama Muislamu, kila kitu sema insha Allah. Haya ni mafundisho Masjid insha Allah, tena aminina, mutaingia kwa amani. Muhalliqina ruusakum, mutakuwa mmenyoa zipara, halaka ni kunyoa kipara. Wa mukassirina, wengine watakuwa wamepunguza nyele. La takhafu, msiogope. Mtume akapata bishara hiyo. Hapo ni baada ya kupiganwa vita vya Badri, takriban miaka 5 imepita. Vita vya Badri, Makureshi walipopigwa walikuwa na hofu sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wakimwogopa hatari ajabu, hawakuamini kwamba wao watoka watu 1000 na watu 300 wakawashinda, ikawa ni aibu. Watu hawana farasi, farasi walikuwa wawili, ngamia walikuwa ni wachache 70, panga za kuhesabu, na wakawashinda. Walikuwa ni ajabu kubwa sana, wakawa na hofu, muogopa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipoinuka siku yake akawakusanya maswahaba akawaeleza. Maswahaba wakafurahi daraja ya mwisho. Mwaka wa 6 walipoingia, Mtume akamwambia tufungeni safari, kwa ile ndoto aliyoona, tufungeni safari twende zetu tukafanye umra, tukafanye umra. Nakumbuka kutoka Madina mpaka Maka ni marhala, ni safari ndefu. Wakatoka wakaenda Makureshi, wakawa wana habari zao na mambo yao, wakapata habari Muhammad yuwaja, na kuja kwake Muhammad yuwaja iwataka kufanya umra. Na pale Mtume kukaa, yeye alikuwa yuwafanya dawa, manake Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaendelea na dawa yake. Walipofika Hudaybia, Sulhul Hudaybia ni tarehe ndefu, lakini tutaeleza pale walipofika. Hudaybia na Maka si mbali sana, meli 9 meli ngapi? Si mbali sana. Walipofika pale Hudaybia, Makureshi wakamtuma mtu wa kwanza, akamwambia, bwana ya Rasulullah, mbona waja Maka kunani, wataka nini? Na Mtume hakutoka kwa sababu ya vita, ametoka na watu jeshi 1400 peke yake, ilikuwa ni kidogo wakati huo, jeshi lake kwa shakuwa kubwa, na hawakubeba silaha za kupigana.
Wambeba zile silaha za kawaida. Silaha za kawaida wakati wao ilikuwa mtu lazima abebe panga, pengine kuna msitu, kuna manyasi, kuna mahali ataka kulala, kuna mtu mnyama atakutindwa, atakuvundwa vundwa. Ilikuwa kawaida mtu akachukua panga lake, lakini si kujihami zile dir'i, kuvaa nguo za zita, mishale yale, wakatoka kawaida tu, panga zao, kisu mtu basi. Walipofika pale Hudaibia, akatuma mtu wa kwanza, wakarudi. Akatuma mtu wa pili aitwa Urwa bin Mas'udi. Mtu akasema huyu rajulun ghadir, mtu wa zitimbi timbi huyu. Na kila atumwaye akaenda kwa Makureshi amwambia, bwana Muhammad asema yuomba ruhusa, maana hataki zita mtume. Na kwa nini hataki zita? Hataki Maka kumwagikike damu. Na mpaka leo Maka, mtu aingie Maka aminina, ataingia kwa nani? Kwa amani. Pale hurusini damu imwagike ndani ya Maka. Akawa yuwataka kila anayekuja kwa Makureshi amwambia, bwana mtume asema yeye waja kufanya umra, hataki zita, mpeni nafasi afanye umra yake arudi. Lakini kwa kuwa wao katika zita za Badr wamepiga, wakasema huyu labda haja kutumaliza na nje nchi, haja kutupokonya. Wakamtuma Suhail bin Amir. Alipofika pale Suhail bin Amri, si bin Amir, bin Amri huyu baadaye kisha alikuwa Saidina Suhail, alislimu. Na Uislamu wake ulikuwa mzuri. Baada ya Fathi Maka alislimu, na alikufa na maradhi ya tauni, kipindupindu, alikufa Muislamu. Hata Abu Sufyan baadaye alislimu, wao walikuwa makafiri, kisha mwisho akaitwa Saidina, akaitwa maswahaba. Huyu Suhail alipofika pale, Mtume akasema nani huyo alikuja watatu? Akaambiwa Suhail. Mtume akasema, akamwambia maswahaba, sahula amrukum, sahula, jambo lenu kuanzia leo lishakuwa sahali. Mtume alikuwa akipenda sana kufanya fali. Waswahili wakwambia fali hunali, fali hunali. Akasema huyu mtakuja kuelewana naye. Walipofika paka pale Suhail bin Amri, wakataka wafanye mkataba, waandikiane mkataba na Mtume sasa. Sasa kulikuwa kuna makabila mawili makubwa walikuwa yakipigana sana, Bani Khuzai na Bani Bakri. Bani Bakri walikuwa wako chini ya himaya ya Makureshi. Bani Khuzai walikuwa wako chini ya himaya ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika mkataba akaitwa Sayyidina Ali karramallahu wajhi, kana katibu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Katika waandishi wa Mtume mmoja wao alikuwa Sayyidina Ali. Kana Nabii sallallahu alaihi wasallam ummiyan, hajui kusoma kilichoandikwa wala hajui kuandika. Akamwambia taala ya Ali uktub, akamwambia andika bismillahir rahmanir rahim, yani mambo ya masaha, ma salaha bin Muhammad rasulillah, ma salaha bin Amri Suhail bin Amri. Barua ilipoanza kuandika, maana Mtume alikuwa maandishi yake si marefu. Suhail alipoitwa akaisoma ile barua ikiandikwa bismillahir rahmanir rahim, akamwambia Mtume, ifute bismillahir rahmanir rahim, sisi hatumjui Arrahman, sisi tuna masanamu, Arrahman wamjua wewe, umhu. Akaamrisha Sayyidina Ali aifute, ingawa Sayyidina Ali alitukia kidogo, lakini kwa amri ya Mtume ya kiongozi akaifuta. Baada ya kuandika nini? Akaifuta ile ilikuwa imeandikwa bismillah, akamwambia andika bismika Allahumma. Na hiyo Muhammad Rasulullah, sisi hatukutambui kama wewe Rasulullah. Kama sisi tukutambua wewe ni Rasulullah, ni mtume wa Mwenyezi Mungu, haina haja tukupige zita. Mbona tunakuambia andika Muhammad bin Abdullah, wewe jina lako na la babako. Sasa alipoambiwa Sayyidina Ali aifute Rasulullah, Sayyidina Ali akasema ashindwa kuifuta Rasulullah. Ya Rasulullah, huyu asemalo hewa Allah, lakini ni Imtithalul amri khairu min suluki al-adab. Mara nyingine imtithalul amri khairu min suluki al-adab, lakini mara nyingine wafaa usifuate, yafaa. Kama mfano we baba na mtoto, baba akawa yomtanguliza mwanawe, mwanawe pale hata kama ni amri ya baba, akamwambia la baba, mimi siwezi kukutangulia wewe, utansame. Na huyu naye sina mimi nifute Rasulullah, ni kwamba kama wewe sasa mimi si mtume wangu wa Mungu tena. Lakini akamwambia nionyeshe mimi, akamwonyesha Mtume sala salam, akaifuta Rasulullah. Asikia tena amri nyingine. Kisikia kizuri cha kisa, mjue Uislamu ulifikaje kwetu. Akaambiwa mtu yoyote atokaye kwetu Maka anayekuja kwako Madina usimruhusu, hata kama ni Muislamu, mrudishe huko huko kwetu. Mkataba waandikishana na wenu, atakaye kwa Madina atakakuja kujiunga na sisi Makureshi, mruhusu. Nyinyi nikatae, lakini wangu akitoka huku nikubali, na atakayekuja tata atakakuja kusilimu mwambie mwanzo ngoja. Mpaka na Sayyidina Umar akamwambia Rasulullah, alasna bihaqi, hatuko katika haki? Alasna Rasulullah, Rasulullah, wewe si mtume wa Mungu? Lakini bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiona mbali, alikuwa hataki zita la kwanza. La pili, alijua wazi hawa huu mkataba hawatouweza. Na la mwisho sasa tukimalizia, akamwambia huu mkataba tuandikishane miaka 10, hakuna kupigana. Banu Bakri na Banu Khuzai wasipigane, na sisi na wewe hakuna kupigana, kila mtu angalie shughuli zake, kwa sababu tutoka katika vita vya Badri. Tena ukiangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kurudi kwake, akatuma watu barua, wengine wende Fursi, wengine wende Habasha, wengine wende Misri, akatuma kila aina maswahaba kueneza ule Uislamu na kuzidi kupata nguvu. Uno mwaka wangapi? Wa 6. Na walikuwa washajitayarisha maswahaba na kufanya umra. Mtume akasema turudini. Akamwambia turudini, amri turudini, haijaandikwa. Kwa hivyo mambo mengine mwanzo tusitukulie kitu kwa hamaki, tutafeli. Tukua kitu kwa busara. Wakarudi, wakirudi katika ile makabila mawili Bakri na Khuzai, akatoka mmoja katika Banu Bakri akenda akampiga mtu wa Khuzai usiku, akamwingilia usiku akampiga. Semekana ni bwana. Akatoka bwana aitwa Amr bin Salim, huyu ni mkubwa wa Banu Khuzai, akatoka kenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, huko kwa mashairi jamaa ametuvamia. Mtume akamwambia usifanye wasiwasi, niatie mimi, nyinyi mko katika himaya yangu, niatie mimi. Sasa wao waliandika mkataba miaka 10 haijamalizika, washautangua mkataba. Kwa hivyo hilo niatie mimi. Wale kina Abu Sufiani Makureshi walipopata habari Banu Bakri wamvamia Khuzai, wakasema hawa washaharibu kitumbua kimezia kuingia mtanga, washaharibu mambo. Na hapo ndo sasa watamjua mtume nani. Maanake mtume utamuona ni mpole, lakini upole wake wa katika haki, wakati wa haki wasimama kihaki, haangalii kulia, haangalii kushoto. Abu Sufiani akatoka mbio kuja Madina, akamwambia nenda kampozepoze yule Muhammad. Akampata Saidina Abubakar kuzungumza naye, Saidina Abubakar hakujibu kitu. Akampata Saidina Umar kujibu kitu, akampata Saidina Ali, kila mtu kinyaa. Mtume ana hasira. Abu Sufiani akiangalia asema maji yashatefuka hapa, mambo yashatefuka. Akaingia nyumbani kwa Mtume, Na kuna mwanamke aitwa Ummu Habiba, jina lake nafikiri ni Ramla. Ummu Habiba ni mtoto wa Abu Sufiani tu, kijana chake, lakini aliolewa na Mtume. Akiingia kataa kukaa anapokaa Mtume, ima kitandani kwenye kochi, tuseme kilugha ya kwetu, ule Ummu Habiba akalivuta mbio bershiti, akamwambia huwezi kuketi wewe, ni najisi. Nikamwambia mimi babako? Akamwambia naam. Hapo tuangalie Mtume namna na watu wakiingia katika imani. Sisi mara nyingine hatuna ile imani, hatungii katika imani. Kwa kuangalia watu wetu, ndugu zetu, fanya dawa, ajenga imani yako, yani uwe ni Muislamu wa kisawasawa. Ile aya sema nini? Udkhulu fi silmi kafa. Ukiingia Muislamu ingia mzima mzima, usiingie nusu. Yuminuna bibadhi kitabi wakfuruna, waamini huku nusu na huku nusu. Waondolewa barshiti. Mtume akija kina kimwona, kaambia Abu Sufiani nani? Ya Rasulullah, wewe jua nini? Maneno yale mazuri kumtongoza tongoza, kumlingani, kumpoza poza bwana Mtume. Mtume akamwambia nenda kawaambie watakuja kuniona mimi nani. Hakuna msamaha, akakataa. Hakuna msamaha. So mshatangua ahadi na tumeandikishana, na mimi nakubali Muhammad Rasulullah, mkaiondoa Bismillahir Rahmanir Rahim, mkaiondoa, mkanipa kila aina masharti, hata sharti moja kwangu hakuna, masharti yote yenu. Abu Sufiani akarudi mbio sasa. Na Abu Sufiani alisilimu kisha, na Abbas ameke Mtume ni warafiki kuanzia watotoni, na Makureshi wote kabila moja, wote Makureshi watu wa Maka. Abbas akamwambia leo ashikiki, rudi zako, wala hakuna weza kumwambia kitu. Mtume pale pale akarudi zake. Makureshi akaambiwa kwamba Mtume ni mkali kabisa, akapanga jeshi kisha akawatumia maswahaba akaambia, iweni siri, lisitoke ili jeshi siri, tuwavamie, tuingie na tufanye haramu yetu, umra yetu. Jeshi takriban watu 10,000. Na kuna kisa nilikitaja katika vita vya Badri, kuna sahaba akiitwa Hatib bin Abi Balta'a. Hatib bin Abi Balta'a shahida Badran, alishuhudia vita vya Badri, alipigana vita vya Badri. Huyu alikuwa familia yake, nilieleza siku ile familia yake, leo ndio kile kisa mtakielewa vizuri. Familia yake ilikuwa iko Maka. Sasa akampa mwanamke, kuna mwanamke mmoja akiitwa Sara. Huyu Sara alikuwa ni mwimbaji, samahani, kazi yake kwa kukatisha katisha ziuno wale Makureshi, wakija zita za Badri wakatishia katishia alipwe basi. Akipenda wale Makureshi kazi hizo, mpaka leo watu wazipenda zishuri kule, penda mpaka leo watu pigana Palestine upijwa wakania wao kinyao teza tena zishuri zao wenyewe wakatishana nyele zao zile khalas. Basi maumbile yale yameanza kadhia huko mpaka sasa wanayo hawajayawacha hata sasa kulia kitanga na hivyo sasa. Huyo Hatib bin Abi Balta'a akamchukua huyu mwanamke Sara. Sara alipokuja maswahaba hapo Mtume ama maswahaba akamuuliza, leo nani Sara, mbona kuja kwetu huna tena mshahara huko? Kaambia wale jamaa kuanzia vita vya Badri wapigwa, hakuna hata senti hawana tena, hataki tena hata nyimbo wale mabarobaro wao, hataki hata kutesewa tena zile hasira walizonazo. Basi huyu Hatib bin Abi Balta'a akamtumia, akampa barua, akaitia kwenye nyee zake, kuruni. Unajua kuruni Kiswahili, kuruni na nyee ni nyee, akatia barua ndani nzuri. Akitoka yuenda kupeleka ripoti, na Mtume asema ile siri isitoke, enda kupeleka barua ingie Maka, waambie kina Abu Sufiani kwamba Mtume aja na jeshi kubwa 10,000. Na hapo hapo Jibril hapo hapo akampigia waya. Wakati huo simu alikuwa ziko pia atakuwa sione sasa. Hapo hapo akapigiwa simu, akainuliwa mobile kama ngapi ngapi za kisasa zile, kwamba ya Rasulullah, Hatibi bin Abi Balta'a amemtuma mwanamke Sara, ameweka barua yuenda kujulisha, yuatoa siri yako ya jeshi. Na nilikwambia siku ile ni hatia sana mtu akatoa siri ya jeshi.
Sheria yake kuanzia wakati wa Mtume ukatwa kitwa, ukatwa kitwa chake. Hata mpaka leo tumika jeshi lolote, ukitoa siri ya jeshi utauawa. Lazima kuwe na heshima ndani ya jeshi. Akatolewa Sayyidina Ali na Talha manani kwa sababu mwingine wawili wakamfuata yule mwanamke risala, akamwambia mimi sina barua. Akamwambia Mtume asema urongo, shehe, tutakuvua nguo moja baada ya moja. Akiangalia Sayyidina Ali ni mtu shujaa, ogopewa. Akamwambia basi zungukeni huko, maana semekana lisitwa, labda lisitwa mahali pengine haya, maana ingewaambia zungukeni, wakazunguka. Akaitoa ile barua. Akitoa barua kina Sayyidina Mtume akamwambia kama ni Hatib, lakini Mtume ashajua. Kina Sayyidina Ali walistaajabu. Min Hatib bin Abi Balta'a ila kama ni Abu Sufyan, barua ya bwana Mtume waja na jeshi lake. Barua ikapelekwa kwa Mtume. Mtume akamwita Hatib, ma hamalaka ala, mbona umefanya jambo hili? Sayyidina Umar ni mkali kama inavyojulikana, akamwambia nafaka Hatib ni mkali, dani an adriba unukahu, niate mimi nimpige shingo yake, nimkate na mbali, huyu ni mnafiki. Mtume akamwambia mahala ya Umar, mahala. Certificate zilizomsaidia Mtume akamwambia innahu shahida badran, huyu alishuhudia vita vya Badri. Waliambiwa imalu ma shitum faqad ghafartu lakum, fanyeni mtakalo, shawasamehe. Hatim akavuka, lakini ilikuwa ni siri mbaya, ni kitu kibaya. Na alipoulizwa alijitetea, alisema mimi nina familia yangu, si kwamba narudisha ile familia yangu wasije wakaumizwa, ili wajitayarishe. Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa chikisa hatutastaajabu, yuenda njiani, ana majasusi yake waangalia barabara. Hiyo kawaida, sio? Hata mfano rais yaja zake Malindi mpaka Mombasa, huwa kuna mahonda, kuna magari yale ya cheki cheki, kama kuna danger nini, kama kuna mabomu zilipuke zile mbele. Mwida aonekana mtu akuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ya Rasulullah, hii barabara ulioshika unakwenda kuna jibwa, mbwa amezaa, amefungua, wazaa, na jibwa hazai mtoto mmoja, mtoto wengi. Laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Mtume anasikitika mpaka kwa wanyama sallallahu alaihi wasallam. Subhana. Alistopisha jeshi Mtume, tifu, simameni, kunani ya Rasulullah? Msipite ndia hii, kuna jibu ajifungua, tukipita tutamharibia, atamaliza na yuko katika utungu, tubadilishe kidogo ndia. Angalia Mtume, sisi leo tukiona paka, kuna wengine wakiona paka salala, sijui yule paka alifanya nini, hutaka kumpiga tu wewe, hana kosa lolote. Ngao si mwingine panya ukamua, wewe utaka paka. Akageuza jeshi likenda. Kiufupi, tukifupisha, maanake matukio mingi yalitoka. Kulikuwa na zahma zahma, jamaa atakuleta chakula, lakini alikuwa jeshi ni kubwa sana. Ule mmoja alitoka alikuwa Makureshi akamwambia, jamani, sijaona wala sitaona ashabu Muhammad, watu wa Muhammad wanavyompenda Muhammad sijaona. Akamwambia kwa nini? Amwambia ma waqa nukhama, le kohozi lake likitoka tu jamaa unitapilia. Tafikiri ni ule jamaa yetu akija kutoka huko, majamaa zetu mkubwa wao akiingia ni hivyo, sio? Mate yake akitupa watu hupungua akajipaka wanavyompenda. Wale Makureshi wakamwambia, sisi leo kwisha. Wao wenyewe washavunjika moyo. Yaani watu na mtume hawataki kuua. Mtu yuko tayari adungike yeye miba, mtume asidarike hata kidogo. Ndio pale mtume akamwambia, la yu'minu ahadukum La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayya min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Mtume asema hawi na imani mmoja wenu. Sisi hatuwezi kuwa na imani na mtume mpaka tumpende mtume kuliko mtoto wako, kuliko mzazi wako, kuliko watu wote. Uko tayari kujitoa kufa wewe, mtume awe hai. Ndio maana hadithi sahihi. Ndio masahaba walipoingia, akiingia masahaba wafurahi, ameingia Maka. Mtume sallallahu alaihi wasallam pale pale akaingia kwenye Alkaaba, ana ile sibo yake akawaangusha masanamu ndani ya Alkaaba. Masanamu waliokuwa ndani ya Alkaaba ni 360, akiangusha idadi ya mwaka mzima, akiangusha mmoja baada ya mmoja, akisema qul jaa alhaq wa zahaqa albatil innal batila kana zahuqa. Moja mmoja anamwangusha, moja mmoja. Fa amara Bilal an yuadhdhin. Mwanzo kabla hajaingia, samahani, Abu Abbas alimfuata Mtume akamwambia, ya Rasulullah, rafiki yangu Abu Sufyan amekubali, yani sisalimu amri, lakini Abu Sufyan apenda sifa sana ule. Sasa tumfanye nini Abu Sufyan? Akamwambia, mwangalie chochote ukiingia Maka umpe, na kapenda penda sifa, penda kutambulikana, na hii tabia wanadamu wengine wapenda. Mtume akamwambia nani? Alipoingia alifutahi Maka, alipoingia Maka kumwamrisha Bilal adhini, akamwambia kullu man dakhala baita fahuwa amin, kila atakayekuingia nyumbani kwake yuko katika amani. Wa kullu man dakhala baita Abu Sufyan fahuwa amin, na atakayekuingia katika nyumba ya Abu Sufyan. Mtume atumia saikolojia tu, akili tu, nikiingia kwangu nitapata amani, na ingia katika ile jina atajwe tu Abu Sufyan, atakayekuingia nyumba ya Abu Sufyan atapata amani. Sasa sote tukiingia nyumba ya Abu Sufyan kutakalika, kutawezekana? Na umma alikuwa mengi. Abu Sufyan akasikia raha, jamani, mtu jamani, leo hakuna amani leo. Ndio Abu Sufyan ketu tu ambaye ingia kwake pia atapata amani, wewe tuita kwako. Basi wote wakajifungia kama sijui vile, wamwangalia Mtume ameingia Maka kama yake vile vile. Mwenyezi Mungu anamwambia tadkhulunna almasjid alharama aminina muhalliqina ruusakum, washakata sahaba, washanyoa, wenye kupunguza nyele, wenye kukata zipara, amani, hakuna hata damu limwagika, hata kofi. Alipokuwa Bilali apanda juu, kuna jamaa alikuwa wakimtaba wengine katika baadhi ya wale Waarabu wakisema Mtume hakuona mtu yote isipokuwa mtu mweusi, kurabu mweusi, samahani, kurabu mweusi apanda juu. Na hili ndio ulikuwa ule ubaguzi. Ule ubaguzi au kuanza sasa, umeanza kuanzia wakati Mtume akawa mkali, na alikuwa hakuna mtu ampendaye kama Bilal, muadhinu nnas. Bilali ndio atakayekufufuliwa shingo ndefu peponi. Bilali mpaka baadhi ya hadithi, ana hadithi nyingi, lakini kulitokea mambo ya tarikhia, mambo marefu sana ambayo tutaeleza. Walikuwa wengine umuona vile ni Mwafrika, ni kama sisi tulikuwa Waafrika, ikawa ingia ile ubinafsi. Mtume akaamrisha hivyo hivyo apande Bilali na akaadhini Bilali. Bilali kama huyu, siku alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, angalia ile anavyokuwa akipenda Mtume, aligura katika ule mji. Kaambia, mbona umegura? Sema mimi siwezi kukaa, kila nikikaa namuona Muhammad huyu hapa, yualia tu kila wakati. Mpaka siku hiyo nakumbuka kisa Shebi Shehi yudhkar, Hasan na Hussein wakamtafuta, wakenda wakamwambia, ya Bilal, njoo utuadhinie kama ulivyokuwa ukimwadhinia babu yetu. Bilali kwa vile ni heshima, wajukuu wa Mtume wamwita, akenda akaadhini. Alipofika ashhadu anna Muhammad rasulullah, akaangua mwangu akalia, Maka nzima ililia. Watu wote akaangua mwangu akalia, hakuweza kumaliza kuadhini, amuona Mtume amemsimamia mpaka kafa. Bilali mambo yake ni makubwa sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia wale makafiri wote waliokubali, watu wakaanza kusilimu.
Akamwambia, ma tadhununa anni fa'ilu bikum, madhania nitawafanya nini leo? Mmenitukana, mmenipiga, mmenitoa mji wangu, kila jambo mmenizulia. Na hapo ni chenye kusema hapo ni revenge tu, Mtume akate zito zao tu kama kuku, kuna hila la lini. Mtume lakini akamwambia la, wala kaza kumsifu Nabiyun karim, akhul karim, wa ibnu akhil karim, wewe nabii mtukufu, wewe kijana cha ndugu yetu mtukufu, wewe mwenyewe mtukufu, Muhammad amini wewe. Wakamsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, ile raufu rahim, anasikitiko sana, akamwambia idhhabu fa antum tulaqa, nendeni nyote shawatahuru, akawatahuru. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameingia Maka, hana tena nyumba, nyumba zao zishakuwa zimezanywa zanywa. Sasa alifanya nini? Atashukia wapi bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Akawaambia wale masahaba, idhhabu ila alhajuni wabnu alayya arisha ama khaima, nendeni Hajun. Wapi Hajuni? Wapi Hajuni? Kabla Khadija, kaburi la Nana Khadija mke wangu, munijengee khaima, nitakaa pale, nitashukia pale. Hajuni ni kwa hii sasa kwaitwa Maala, ni karibu na Maka. Ukitoka Mungu akiwafikia mkenda Maka, ukitoka kushoto kutoka haram si mbali sana, upande wa shimali, upande wa kushoto Hajuni. Hajuni hapo mahali makaburi kulikuwa wamezikwa watu wengi sana kuanzia hajazikwa Khadija, lakini ikawa maarufu kuzikwa Sayyidatu Nisa'i Quraish Khadija, mama wa umma, mama ulimwengu mzima ni Khadija. Fikiria miaka mingapi Mtume imepita, lakini akumbuka nini? Alwafa. Na sisi ndio hatuna alwafa. Fadhila za ule mke, namna alivyoishi naye, ameishi naye hajaona. Yeye mwenyewe akimwambia Nana Aisha, ma abdalani khaira min Khadija, siwezi kubadilishiwa mtu mimi isipokuwa na Khadija, hakuna. Akaenda akajengewa, ndio wenyewe akwambia wa ashabul hajuni lahum tahiyya, mkipita hapo Hajuni amkueni, pigeni salamu, fanyeni ziara. Pita pale na Khadija akaenda kajengewa khaima pale Mtume kwa na Khadija. Mwida aonekana Mtume wapasua, amona mwanamke iwaja, mzee mwanamke. Alwafa nyingine anaelezea Mtume akamtapilia, akamtapilia, akifika pale kumbe nani? Ni rafiki yake na Khadija. Akumbuka ile wema ihsani, akakaa naye pale, wazungumza, mwida wateka, mwida walia na huzuni, mpaka na Aisha Ummul Mu'minin radhiallahu anha akaona wivu, ule wivu wa mwanamke. Na mwanamke kama hana wivu hakupendi, sio kwamba makosa, si makosa. Mke wako kama hana wivu na wewe hakupendi. Mke wako kila akiwa na wivu na wewe ndio mahaba, kama hujui. Akamfuata pale akamwambia, Khadija, mtu ashakufa Khadija, huyu ni neo Khadija. Akamwambia amenizalia, amenipata mimi nina shida, nyinyi mkinipata mimi nishakuwa mtume, yule nipata mimi sina mbele sina nyuma sina kitu. Alispendi pesa zake 3 years, miaka 3 yuanilisha mimi na maswahaba bila yeye kujali. Hata siku moja na Khadija kusema hakunambia mume gani keti akila pesa zangu. Unajua mke wake zetu sasa, ikiwa huna kazi, mfano kuna kazi kisha huna kazi, upate mke wako ana kazi au yakulisha tu, ipite mwezi mmoja tu au mwezi wa pili umemkosea, unajua ana fadhila huyo. Hunu mwili apata kwangu hunu, kama si mimi angekuwa kweli, manake mamangu akunizaa, akinizaa tu mimi mtoto wa Kihindi hapo hapo napua nikakuoa wewe, ama natoka kwenye mti unipata hivyo manake. Lakini huwa hakuna fadhila. Lakini Mtume Anasema hata siku moja hajarudiza shilingi 10 yake. Na unajua mtu anasaidia alikufa vipi? Akakufa maskini, maskini sana, kwa sababu ya nani? Ya Mtume, kwa sababu ya dini ya Kiislamu. Yeye ndo alifanya iinuke hii dini. Huyo ndio hapo ndio ukamaliza. Kisha akachukua ufunguo wa Alkaaba akampa Uthman bin Maz'un, akasema ufunguo huu usitukuliwe kwa kabila hii, na mpaka leo ana kabila yao. Yoyote atakayekuja kupokonya ufunguo huu wa Alkaaba ni dhalim. Mpaka leo kabila iliyoshika funguo za Alkaaba, ile Alkaaba kufunguliwa, Alkaaba zimeshikwa na hiyo kabila aliweka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndio kisa tumependa kueleza kifupi. Mwenyezi Mungu atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. La ilaha illa Allah.